Karibuni tena na leo tunakutana katika darasa zetu za afya ya asili, lakini katika afya leo tunakuja kidogo katika upande wa urembo asilia. Tuangalie vitu gani ambavyo tukivitumia vitatengeneza ngozi yetu iwe vizuri, itang'alisha ngozi yetu na kadhalika. Inawezekana ukawa umehangaika sana kutafuta madawa haya ya kemikali, maana unaelekezwa paka krimu hii, paka hii, unakuwa unapaka, lakini kadri unavyopaka inaleta athari katika ngozi yako. Na tambua hivi vipodozi ambavyo vina kiwango kikubwa cha kemikali ndani yake, maana yake ni kwamba hata kama hakitatoa athari leo, lakini baada ya muda fulani utaanza kuona ngozi yako inazeeka haraka, utaanza kuona ngozi yako inaharibika, unapata kansa ya ngozi na vitu kama hivyo. Sasa ili kuepuka haya yote, vipo vitu vya asili, vipo majumbani kwetu ambavyo unaweza ukavitumia kwa lengo la kutimiza lile haja yako ya ngozi yako. Unapenda ngozi ing'ae kiasili, basi vipo vitu vya asili vya kutumia. Unapenda uondoe chunusi katika ngozi, ipo tiba yake. Unapenda, kwa hiyo kitu chochote ambacho kinahusu urembo, usije ukadhania kwamba vitu vya asili hamna, vipo. Kikubwa ni kuwa tu hapa darasani, utavipata vitu vyote hivyo, tutakuwa tunavielezea kimoja baada ya kingine. Na wewe ambaye una kitu chako unataka nikielezee hapa kinachohusu mambo ya urembo, afya na kadhalika, unaweza ukani DM ukaniambia, bwana, elezea makala fulani, tutaielezea hapa ili wote muweze kupata faida. Sasa leo tunaenda kuangalia jinsi ya kung'alisha ngozi yako. Ni kama scrub ya asili au njia ya asili ya kung'alisha ngozi yako. Kwa hiyo ambaye unatamani upate mng'ao halisi wa ngozi yako ambao ni wa asili, usije ukahangaika kutumia vipodozi ya kemikali sana. Utapigwa hela nyingi sana, utatumia pesa nyingi, lakini mwisho wa siku utabaki na athari katika ngozi yako. Sasa hii sio kitu kizuri. Vitu vya asili vipyo. Leo nitaenda kuelezea makala hii kwa kutumia vitu viwili tu ambavyo vinapatikana kwa urahisi majumbani kwetu. Kung'alisha ngozi kiasili, kuifanya ing'ae. Ni kama scrub, unapoenda kununua ni scrub kwa lengo la kusugua ngozi yako ing'ae. Sasa tunatumia mafuta asili tu kwa ajili ya kung'alisha ngozi yako hiyo, na unatimiza haja yako hiyo kwa gharama nafuu sana bure. Unafanyaje? Tunakuwa tunahitaji vitu viwili hapa ili kukamilisha zoezi letu. Kitu cha kwanza tutahitaji mafuta ya nazi, na kitu cha pili tutahitaji maganda ya chungwa. Maganda ya chungwa nafikiri yanafahamika. Nunua machungwa yako matatu manne, kula. Baada ya kupata virutubisho, chukua yale maganda ya chungwa yakaushe juani. Yakaushe, yakishakauka yatwange na kile kidude cha kutwangia, kile kikinu kidogo dogo, nafikiri mnavifahamu. Yatwange yale maganda ya chungwa hadi upate unga ambao ni laini laini. Baada ya kupata unga huo, uchekeche ili kuondoa yale makapi makubwa makubwa, ili ubakie unga laini sana wa maganda hayo ya chungwa. Ukiupata huo, basi huo ni utajiri, kwa maana katika maganda ya chungwa yana utajiri wa virutubisho vingi sana kwa ajili ya kuweka sawa ngozi yako, yaani nje ya kung'aa, lakini utapata utulivu wa ngozi, kwa maana maganda ya chungwa yenye nutrients na vitamins ambavyo vitasaidia kukinga ngozi yako isiharibiwe, kuifanya ngozi yako iwe nyororo, lakini pia kuipa weupe wa asili au mng'ao wa asili ambao kikweli utakubadilisha na kuonekana uko vizuri zaidi. Sasa basi, jinsi ya kuandaa ni hivi: chukua yale maganda ya chungwa ambayo tayari ulisha twanga ukapata unga wake ule, alafu andaa mafuta ya nazi. Haya mafuta ya nazi kama unaweza kuyaandaa ukapata yale original ni nzuri zaidi, na nafikiri wakina mama wengi huwa wanafahamu jinsi ya kuandaa, kwa maana unachukua ile nazi, kuna namna unaitengeneza inabadilika, unakamua yale mafuta yake, unapata mafuta ya nazi ambayo ni original. Sasa ukishapata haya mafuta ya nazi original, pima tu vijiko 10 vya mafuta yale ya nazi ambayo ni original, paki katika chupa yako nzuri, alafu chukua kijiko kimoja cha ule unga wa maganda ya chungwa, weka mle katika yale mafuta ya nazi, alafu koroga vizuri, Kuhakikisha kwamba mafuta na ule unga wa chungwa umekuwa umechanganyika vizuri. Baada ya hapo basi hifadhi katika chupa nzuri. Hapo utakuwa tayari umeandaa rosheni yako hiyo ya asili yenye lengo la kung'arisha ngozi yako. Jinsi ya kutumia ni kama vile unavyopaka mafuta yako ya kawaida ya siku zote. Chota kidogo, unaweka katika mikono yako, unapaka usoni na sehemu ambazo unapenda zing'ae kiasili, basi unakuwa unatumia tiba namna hiyo. Tumia hiyo kwa siku 7, 14, 21, utakuja kuona mabadiliko ya ngozi yako. Alafu uzuri wa vitu vya asili ni kwamba unapotumia unapata urembo wa asili ambao hata ukiacha bado unakuwa unabaki nao. Tofauti na hivi vitu vya kemikali, ukiacha dawa ya kujichubua ngozi inakuwa nyeusi hadi unashangaa. Tiba za asili hazipo hivyo na vitu vya asili havipo hivyo. Unapotumia huwa unapata urembo na uzuri wa kudumu. Ndio maana siku zote huwa naweka kampeni ya kutumia vitu vya asili, na hii inatokana na madhara ambayo tunapata kutokana na vitu vya kemikali ambavyo tunavitumia siku zote. Unapaka krimu, ngozi inakuwa na michirizi ya ajabu. Unapaka krimu inakuharibu, inatoka chunusi ngumu kiasi kwamba yani hata wewe mwenyewe ukijiangalia unasema da aisee. Lakini kwa nini ufike huko wakati vitu vya asili vipo? Kikubwa usiwe mbali na channel hii hapa, basi utapata makala zote zinazohusu urembo kwa kutumia vitu vya asili. Utaandaa hapo nyumbani kwako, utatumia. Lakini kwa wewe ambaye upo katika mazingira ambayo unasema da, mafuta ya nazi siwezi kuyapata, sasa nitatumia nini mbadala wa hivi vitu viwili? Basi nitaleta makala nyingine, nayo itaelezea kiupana zaidi ya jinsi ambavyo unaweza kung'arisha ngozi yako kiasili, lakini kwa kutumia matirio mengine tofauti na haya ambayo nimeyataja. Mafuta haya ya nazi pamoja na mchanganyiko wa unga wa chungwa, ukiupaka hauna reaction yoyote. Yaani ukipaka hakuna reaction ya kusema kwamba utatoka vipele au utapata mwasho mkali na kadhalika. Kwa unapoona kwamba umepaka alafu ukaona unatoka la vipele au unapata mwasho mkali, basi ni kwamba tu hizo product mbili maana yake haziendani na ngozi yako. Unaacha, utakuja kuelekeza makala nyingine, utaendelea kutumia. Ni kwa sababu tu miili yetu sisi binadamu huwa ipo ni tofauti na aina fulani fulani ya vitu ambavyo ukiviweka katika mwili vinakuwa haviendani. Sasa kama haviendani huwa vinatoa reaction. Na ndio maana krimu ambayo unatumia wewe ukimgia mtu mwingine atumie anatoka vichunusi hadi haamini. Iko kitu ambacho unakitumia wewe ukimgia rafiki yako akitumia ni hatari kubwa. Kwa nini? Kwa sababu damu zenu ni tofauti na reaction ya damu na iko kitu ni tofauti. Kwa hiyo kwa wewe ambao unatumia hii kung'arisha ngozi yako, hatutarajii upate miwasho mikali katika ngozi, wala hatutarajii upate chunusi katika ngozi. Kwa unapotumia ukaanza kuona unapata mwasho au chunusi, achana nayo, takuja kuelekeza makala nyingine utatumia, kwa sababu inawezekana ikawa haiendani na ngozi yako. Kwa hiyo vitu vya asili ni vingi sana kwa lengo hilo la kung'arisha ngozi yako na kuifanya iwe nyeupe kiasili. Kwa hiyo nitaelekeza hapa na imani kabisa vitakusaidia na kukuepusha kutumia vitu vya gharama ambavyo vina kemikali ndani yake. Asante sana kwa kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika channel hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Na kwa wewe ambaye unapenda kujifunza mambo haya ya urembo kwa vitu vya asili, afya ya uzazi, Kiingereza, darasa hizo zipo kwa njia ya WhatsApp kupitia namba hii. Utalipia tu ada yako kidogo, mwisho wa siku utajifunza kwa upana na kupata elimu ya namna hii. Asanteni na muwe na siku njema.